Anatupa nafasi basi kuelekea katika habari ya pili kwa siku ya leo, ambapo ni kuhusiana na Tundu Lissu. Yeye anasema barua ya Sekretarieti ya Maadili anadhani kwamba ni njama.
Naam, huyo ni Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Antipas Lissu mchana wa leo akiongea na waandishi wa habari ameeleza wasiwasi wake kuhusu barua ya wito aliyopewa na Sekretarieti ya Maadili, huku akikosoa umakini katika uandishi wa barua hiyo. Lissu ameeleza kuwa kuna kila dalili ya kuwepo kwa njama za kumvua nyadhifa yake ya ubunge unaofanywa makusudi dhidi yake kwa mazingira ya kisheria.
Naam, kutokana na hilo ambalo alikuwa amelisema Tundu Lissu, tumeweza kukusanya takwimu zetu kwa kuweza kuangalia maoni zaidi ya 400 tuliweza kuyakusanya, huku mtazamo wa jumla ukionyesha 50 kwa 50, kwa maana wapo wanaotaka Lissu na Mbowe kutii wito na kujieleza, huku wengine wanaitaka serikali iache wapinzani wafanye kazi yao kwani hawavunji katiba.
Naam, tukiwa tunaangalia takwimu hizo zikiwa zinasema hivyo, tuangalie baadhi ya michango kutoka kwa wadau wetu. Yaani wewe mdau wetu unasemaje? Yehodaya anatufungulia maoni katika habari hii, anasema kwamba hawa akina Tundu Lissu wanacheza. Wametumiwa barua ya kuitwa na jaji, badala ya kwenda kama walivyoitwa wanaipeleka kwenye vyombo vya habari kujadili. Ukiitwa polisi unatakiwa kwenda kuitika na sio kuita press conference kujadili mwito.
Ndivyo anavyosema hivyo Yehodaya. Lakini mdau mwingine hapa anasemaje? Huyu anaitwa Maga Lemwa, anasema mahangaiko haya hadi lini? Waendelee tu, mwisho utafika. Eti maadili yanakiukwa kwa watu kufanya kazi zao za kihaki za kikatiba.
Wewe mdau una maoni gani? Tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comments ili tuweze kujua na wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na habari hii.